Dear viewers, welcome UTUME TV. Jesus is coming back again.
Niliguswa siku moja nikabarikiwa sana pastor, nikiwa mahala fulani hivi. Jamaa alikuwa mzuri kabisa, mtoaji mzuri wa zaka na sadaka. Akahamia mahali nilipokuwa nachunga, akasema huyu mtu anamfahamu Mungu. Akakuta tulikuwa tunapambana na kujenga kanisa, akakuta tumeshapiga vioo. Amehamishiwa hapo, akaletwa na serikali, alikuwa ni engineer, akaletwa na serikali. Akakuta tulikuwa tuna finalize, jamani, vioo wale ambao walikuwa bado hawajamaliza michango ya vioo tumemaliza. Hajakaa sawa, tukasema ile oda yetu tuliyoagiza ya vigae, kesho gari linakuja. Kumbe jamaa linakagua kila sehemu, anasema mimi nitafanya nini sasa hapa? Nitafanya nini? Anasema vioo tulishamaliza michango ya vioo. Jamaa akasema takiwa na mimi niwe na kitu cha kumletea Mungu anayeabudiwa hapa. Japo huko nilikotoka na mimi nilikuwa nachanga tuko na maujenzi, lakini hapa lazima niwe na kitu. Akasema vigae labda mmebaki. Vigae tumeleta furu vyote. Akauliza tena labda kwenye simenti. Simenti walishatoa watu ya kutosha jengo lote ya kumwagia hiyo nani. Weka simenti, weka vigae, ilishatolewa. Jamaa pato tuli kaendelea kujaa hasira kwamba yani mimi nikose mchango sasa huu? Nikose mchango? Nakosaje mchango huu? Baadaye jamaa bana akapata kasafari ka kwenda Dodoma huko wiki mbili, wako sio kwenye mavikao ya nini, mainjinia huko na wanalipwa yale mahela, wanalipwa. Kumbe jamaa linajaza hasira. Jaza hasira, lipomaliza lipotoa zaka. Kaja akasema hivi hawa wanajidai kila kitu. Nimewauliza vioo wakasema tayari. Nikawauliza vigae wakasema tayari. Lakini sasa ndio tulikuwa tumeambizana kwamba tumalize sasa tugeukie kwenye masuala ya viti sasa. Tumalize jengo letu vizuri tugeukie kwenye viti. Kumbe jamaa ndiye akagundua kwamba hawa hawana viti hawa. Hawana viti. Lazima na mimi hapo ni wakabe ni wawahi. So wameniwahi kwenye vioo, wameniwahi kwenye vigae, na wawahi na mimi kwenye viti. Jamaa aliposhuka tu akaenda dukani, pisi za kukalia viti 200. Viti 100 ngapi? Yaani mkae mpaka, yani tulikuwa tunakaa mpaka na change inabaki. Maana washiriki tulikuwa tukiwa wengi sana ni 100 na tu, 100 kama na 20. Jamaa kaleta vingi ili ibaki na nini huko? Na change. Vyeupe 50, blue 50, green 50, 50. Halafu jamaa akategesha kabisa. Siku ya Ijumaa akaja kwa shemasi mkuu, ambaye shemasi mkuu, funguo za kanisani wewe unakaa nazo wewe kweli? Sema, ninazo. Sasa naomba tukutane pale kanisani, nina sadaka. Nimeleta sadaka yangu, mchango wangu kwa kanisa. Jamani, haleluya. Sasa shemasi, na wewe ni shemasi mkuu ndugu yangu, unagombana nini na mtu amekwambia kwamba shemasi twende ukanifungulie kanisa, mimi nimeleta nini? Sadaka kwa Bwana. Anambia, hilo tu, hamna shida. Na shemasi alikuwa anakaa tu karibu, akaja. Shemasi anakuja hivi, anakuta kenta iko hapo imejaa viti. Sema na hii viti umekodi. Maana tulikuwa tunakodi tu kwenye matukio kama haya hivi. Ndo unakodi, ndo unaleta, ndo mkikaa ndo vinaijiwa hivyo. Ndo vikienda ndio mtaviendea tena. Ndio mtatoa hela. Ndio vije tena. Shemasi akauliza umekodi? Akasema hapana, ni sadaka nimemletea Bwana. Shemasi akasema ngoja niite na kijana hapa bwana. Kwanza hasira za shemasi. Tulikuwa na tule tu benchi tule tu benchi kina mama mkae nato chonjo, kuna tu benchi fulani tule twa tumlanda twa kukaa hivi. Yaani tule, ngoja leo nikufundishe namna ya kukaa kwenye tu. Usije ukakaa ukanyoosha na miguu umekaa kwenye kale kabenchi. Akiinuka yule kule kwanza kanaweza kakaja hivi ukapata. Hiyo ni moja ajali ya kwanza. Ajali nyingine, akitikisika hivi na ulimekusanya miguu, huwaga kanaenda kwa nyuma. Na kakienda kwa nyuma, sijui miguu utaibakishaje hapo chini. Lazima miguu sasa iende juu, kichwa ndio kitangulie kule chini.
Kwa hiyo ukikaa kwenye kale kakiti, kaa namna hii, yaani unakaa, ingiza mguu mmoja uwe kwa chini kwa ndani, lolote laweza, yani anything can happen. Mtu akikuuliza unamwambia anything can happen. Tulishaadhibiwa. Hilo ndio lilikuwa kanisa letu bwana. Tulikuwa na huto tubenchi. Kwa hasira shemasi, beba tubenchi, tupa wapi? Tupa nje, tupa nje mabenchi, tupa nje. Maliza wakapanga vyeupe, blue na hii rangi sijui rangi gani hapa, hapa vya kijani. Kwaya nayo ikawekewa na ile nyingine nayo ikawekewa huku viti vikaja. Yaani nakwambia, kumbe mkigafirishwa hivyo kwa ghafla, ilikuwa ukiingia kwanza una ha? Maana si wote washiriki hatupo, aliyepo ni shemasi na kijana mungapi? Mmoja. Yani kila akiingia mtu vipi? Mwingine anarudi reverse, ni lenyewe kanisa letu au? Yaani kanisa limependeza. Yaani kanisa kumbe linapendezaga ghafla. Maana vigae tumeshamaliza kuweka sasa na vioo tumeshamaliza. Yaani kanisa limependeza ghafla. Kila mtu akiingia hivi, jamani, hivi nani amekodi tena? Kuna harusi. Kuna harusi, kuna sherehe. Watu wanapelelezana, kuna nini? Ila bana, ngoja nikwambie, wakorofi hawataisha duniani. Kumbe wakorofi Yesu atawakuta. Si akaja Ijumaa, si ni Ijumaa kufungua Sabato. Baadaye akaja mzee wa kanisa mmoja amewahi hivi. Pofika kaangalia afa akajishika kiunoni. Mimi kama mzee wa kanisa kiongozi, hivi viti vimeingiaje hapa? Akiwauliza washirika sema, sisi tumevikuta. Sema haiwezekani. Vitu hivi vinakuja tu bila utaratibu wa baraza la kanisa. Hatujakaa tukavote tukapitisha. Nani ameleta? Toa nje. Wakati anasema toa nje, ndio shemasi mkuu aliyevipokea naye anaingia. Anasema hapa hakitoki kiti hata kimoja, maana hii ni sadaka ya mtu na Mungu wake. Na mimi kama shemasi mwenye dhamana ya kupokea sadaka, kwa taarifa mzee wa kanisa ndiye niliyepokea sadaka hii na kuipanga kwenye kanisa. Naomba tu ukalie. Siwezi kukalia viti ambavyo havikupitia kwangu. Kwa nini? Kwa nini hatukujulishwa tukakaa baraza? Shemasi naye akamwambia, labda tu umesahau, hakunaga baraza la kukaa kukalia sadaka ya mwenzako. Sasa unawezaje kukaa baraza kukalia sadaka ya mwenzako na haujajua nani anayo? Ulikaa ukae baraza, ulijua kwamba kuna mtu ataileta hii sadaka ndio uivote. Hii ni sadaka ya mtu na Mungu wake, yeye na Mungu wake. Hiki ndicho alichokileta kwa Mungu wake, mimi nimekipokea. Jamaa karudia tena, nasema vitoke nje. Hapa tuko, hii inaitwa kanda ya nini? Ya kaskazini eh? Huku kuna kanda inaitwa kanda maalum. Ina mkoa tu mmoja, ila sasa hivi ina majimbo mangapi? Yule shemasi mkuu ndiye alikuwa anatoka ukanda huo, aliyepokea kapanga viti ndani. Unafikiri nini kiliendelea? Alitoa tu tangazo fupi akasema, sasa niweke Biblia ili unikueleze vizuri kwamba hapa hakitoki kiti hata kingapi, ni sadaka na imepokelewa na shemasi. Wewe kama unaona hii viti ni dhambi, hata hivyo hatuwezi kuingilia dini yako, ngoja nikuletee benchi pale nje lenye utakatifu, utakuna kalia hilo. Natoa tangazo, kaeni watu kwenye sadaka. Mzee wa kanisa alipoona pambano la shemasi sasa karibu linaivuka Biblia. Unajua kuna mahala mtu anaweza kavuka kwenye Biblia akasema mafungu yametosha.
Na kwa sababu mafungu yametosha, tuone namna nyingine ya kulimaliza hili. Hebu njoo kidogo nikuone hapa nyuma ya kanisa. Alipoona mwenzake akasema, nyinyi ndio mnaoharibu. Akaishia tu kufoka akasema, nyinyi ndio mnaoharibu watu, waache kufuata kanuni na utaratibu, nyinyi ndio mnaoharibu sana. Wakiharibikia kwenye kutoa, wameharibikia pazuri. Jamani, haleluya! Hivi ukitoa vizuri na mtu mwingine akakuona umeharibika, umeharibikia pazuri, maana umeharibikia kwenye agizo la Mungu mwenyewe, yani umeharibikia kwake, na yeye ndiyo huwa anawatengeneza, kuliko kwenda kuharibikia kwa Ibilisi, kuliko kwenda kuharibikia kuleta miungu kama alivyofanya Manase. Mimi kama naleta sadaka unasema nimeharibika. Nimeharibika vizuri, yani nimeharibika kwenye uchoyo, lakini nimetengemaa kwenye utoaji. Jamani, haleluya! Bora nife kwenye uchoyo, lakini niwe hai na nihaike kwenye utoaji. Jamani, haleluya! Mchango wako ni nini?
Kila kiumbe ujumbe wa mwisho, onyo la mwisho.